Bwana Yesu asifiwe. Kipekee sana nipende kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Nayezungumza na wewe ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Anganisye, mtumishi katika huduma ya eChurch Global. Karibu tuweze kujifunza pamoja ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Lakini kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, ningependa nianze na je, wajua? Je, wajua maana ya Bethlehem? Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate ama house of bread kwa lugha ya Kiingereza. Karibu tuweze kujifunza ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo. Ujumbe ambao tunao siku ya leo ni jinsi ya kutambua nyakati na majira. Jinsi ya kutambua nyakati na majira. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo. Tafsiri nyingine ya Biblia ya Kiswahili inasema kwa kila kitu kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hivyo katika maisha yetu kama wanadamu, kila kitu, kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu, kila jambo ambalo limepangwa kutokea katika maisha yetu limepangwa kwa nyakati na majira, lakini pia kuna kusudi ambalo limeambatana pamoja na hilo jambo ambalo linahusika na maisha yetu. Lakini pia Mhubiri hii sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 11 neno la Mungu linasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi za Mungu anaoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hivyo msisitizo tena katika mstari wa 11 tunaona ni kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Sasa changamoto ambayo tunaiona katika mistari hii yote miwili ni jinsi gani sasa tunaweza tukatambua hizo nyakati, tunaweza tukatambua hayo majira na tukatambua sasa hizo nyakati na majira, ili tuweze kujua ni vitu gani vizuri ambavyo Mungu anasema amevifanya kwa wakati wake. Tukisoma tena neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao walikuwa chini ya amri yao. Tunaona kwamba kuna mfano mzuri sana katika neno la Mungu hapa kupitia hawa wana wa Isakari, wana ambao walikuwa ni wabobezi katika kuweza kujua nyakati, lakini pia hawakuishia kuzitambua nyakati tu, lakini pia walijua ni nini kinachopaswa kifanyike katika kipindi hicho au katika nyakati hizo. Sasa hii ilinipelekea mimi niweze kutafuta, kutaka kujua zaidi hawa watu walikuwa na kitu gani ambacho kiliwafanya waweze kutambua nyakati, lakini pia waweze kujua ni nini wanachopaswa kukifanya katika hizo nyakati. Na nilipofuatilia nikagundua ya kwamba kitu ambacho walikuwa wanacho ambacho ni cha tofauti na watu wengine ni kwamba Roho Mtakatifu alikuwa juu yao. Roho Mtakatifu alikuwa juu yao. Kwa mantiki nyingine, Roho Mtakatifu ndiye alikuwa akiwafunulia ni mambo gani ambayo wanapaswa kuyafanya, ni mambo gani ambayo kwa wakati huo na majira hayo wana wa Israeli wanapaswa kuyafanya. Unaweza kusema mbona ni kipindi cha Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Kipindi hicho Yesu alikuwa bado hajaja na Roho Mtakatifu hakuwepo. Lakini unaweza ukaona ni kwamba katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi akiwa juu ya watu. Alikuwa anakuwa juu ya watu. Unaona hata Yesu mwenyewe katika kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Kwa hivyo hata katika Agano la Kale pia Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikuwa anaoperate akiwa juu ya watu, alikuwa anakuwa juu ya watu. Tofauti na katika Agano Jipya tunaona Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu. Kwa hivyo tunachokiona hapa ni kwamba ili uweze kujua ni nini unapaswa kukifanya katika nyakati mpya, lakini pia uweze kuzitambua nyakati, ni lazima uweze kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako. Hapo ndipo utakapoweza kuona unatambua nini unapaswa kukifanya na utaweza pia kuzitambua nyakati ambazo unazipitia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaona tukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tafsiri nyingine ya Biblia ya Kiswahili inasema huyo mshauri, Huyo mshauri au counselor. Umeona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. He is our counselor. Kwa hiyo tunatakiwa kumconsult, tunatakiwa tumwendee, atushauri, atuongoze katika njia ipi ambayo tunapaswa kuenenda. Maana hata Biblia inasema katika Zaburi ya 32 na mstari wa 8 ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Kwa hivyo ya kwamba tunahitaji tushauriwe, tunahitaji tuongozwe katika njia zetu. Na hivyo tukimruhusu Roho Mtakatifu aweze kutushauri, aweze kutuongoza, aweze kutufundisha, hapo ndipo tutakapoweza kuzitambua nyakati. Lakini pia hatutaishia kuzitambua nyakati tu, lakini pia tutajua ni nini tunachopaswa kufanya katika hizo nyakati. Mungu akubariki sana. Naamini tumejifunza kitu ambacho kitakwenda kutusaidia katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki ijayo.